Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana.
Ni kweli ushawahi kutoka na mwanamke ambaye ni Miss Tanzania aliyepita?
Sasa nitamuoa nani kama sijapata mtu wa kumuoa?
Ushawahi kutembea na mshikaji na demu wa mshikaji wako?
Baba Levo ashawahi kumzoea sana mwanamke wangu.
Ukimaanisha?
Mimi nimeumbwa kwa mipango na kwa sababu namwamini Mungu, lazima Mungu aniwekee backup ambayo mwanadamu tu kama mwanadamu hawezi kuja kunivavaa tu kipuzi puzi, haiwezekani.
Unaamini ile kuvunjika mguu ilikuwa ni issue ya kishirikina?
Wewe nani kakwambia wewe? Litakuwa lile jinga lile.
Kwa hiyo snitch alianza zamani.
Kwa hiyo wewe huwezi kusababisha mimi nipate furaha, sio kweli. Siwezi kusubiri wewe mshikaji wangu au rafiki yangu uje usababishe mimi nipate furaha. I have to find my own, yani in my own way, yani kwamba mimi nakuwaje mtu mwenye furaha. Lazima nipambanie furaha yangu kuwa mtu mwenye furaha mimi mwenyewe bila kumsubiri mtu mwingine anisababishe niwe mtu mwenye furaha.
Unazijua amri 10 za Mungu?
Kwa nini nisijue jamani? Amri 10 za Mungu.
Ne.
I'm a Christian, yeah.
Amri ya 7 inasemaje?
Hey. Huwa namuomba Mungu nisife katika dhambi. Yes.
Nzuri sana, nimeipenda.
Yeah. Take five, bro.
Ichukua hiyo. Yo, karibu sana kwenye AYO TV ENT. Hii hapa ni tuko na mkali kabisa mwenyewe, mkongwe brother, mtu ambaye amefanya mziki ambao leo hii unakuwa ni sehemu ya historia kubwa, si kwenye maisha yake tu, hata wengine ambao wameingia kwenye game.
Yeah.
Anaitwa LINEX Sunday Mjeda, VOA, Voice of Africa.
Yes, yo. Yeah, man.
Karibu sana bro.
Nashukuru leo ni first time nimeingia kwenye studio za AYO TV na nimeona ofisi, kila kitu nimeona venye huenda nini.
Yeah.
Kwa hiyo nimefurahi kuona, unajua namjua Ayo sana.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo nafurahi nikimwona kijana mwenzangu kuna step kapiga ambayo pia inasaidia kuelimisha jamii, inasaidia jamii kupata taarifa kwa wakati, umeelewa, kupitia kijana mwenzangu.
Enzi hizo. Sure.
So it's a big thing. So big shout to Millard na big shout kwa nyinyi wote ambao mnapiga kazi na mwana au vipi bwana AYO TV kwa ujumla.
Yeah.
It's a blessing me to be here.
We appreciate, we appreciate.
Yeah.
Asante sana. Bana, karibu. Nimeona umevaa Lakers, unaikubali sana hiyo timu eh?
Yeah, napenda Lakers.
Kwenye kikapu.
Yeah, but mi mtu wa football, lakini sema naipendaga tu toka kitambo. Unajua Lakers imetengenezaga tu jina kubwa toka kipindi hicho.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes unakuta tu sometimes unatembea kwa sababu ya jina.
Yeah.
It's all about branding. Unajua kuna jinsi ukitengeneza mtu brand yako ya kitu chako fulani. Kwa hiyo unawashawishi watu kukipenda tu kile kitu.
Sure.
Kwa hiyo ni sawa na mtu saizi avae labda t-shirt ya 50 afu ampendi 50, haiwezekani.
Sure.
Yeah, kwa hiyo unakuta hawa Lakers wajitengenezea tu brand nzuri. Kwa hiyo kuna watu wengi saizi tunavaa vitu vya labda vya Lakers au team kibao za NBA nini nini, lakini hatufuatiliki hivyo, lakini ni branding tu zile walizotengeneza timu ambazo zimetengeneza. That's it.
Unyama. Kwenye mpira unapenda timu gani?
Yeah. Mimi ni Yanga kindakindaki, utaniua.
Kabisa.
Alafu ni Arsenal pia utaniua. Kwa hiyo mimi babangu akiwa na stress na mimi nakuwa na stress.
Arsenali, eh? Bwana.
Babangu, mimi na babangu tunapenda timu zote, tumefanana ya.
Hivyo hivyo. Arsenal miaka yote pamoja na kwamba ilikuwa ifanye vizuri, lakini hujawahi kuona wame hata siku moja.
Siwezi, huwezi kuhama timu. Kuhama timu ni moyo mgumu sana. Kwa sababu timu inapokuwa ikiyumba pale, inapoyumba pale unapoumia ndo unazidi kuiombea. Yaani unapokuwa unaumia unazidi kuiombea mazuri timu yako. Inapokuwa inakuumiza unazidi kupambana kuiombea mazuri ili ikae sehemu nzuri.
Sure.
Kwa hiyo ikija kufanya vizuri ikikupa raha, inakupa raha kwa uzuri pia. Yaani unaenjoy raha yake. Ni kama ilivyokuwa Yanga misimu iliyopita kwamba watu tumekuwa tunasononeka na nini kwamba timu haifanyi vizuri na vitu kama hivyo.
Yanga.
Lakini end of the day imekuja kutufurahisha kwa level ambayo sio ya kawaida, mpaka unaona oh Yanga jamani, mbona mnatupa furaha sana hivi? Mtakuja mtatuua kwa pressure. Punguzeni kidogo ya mambo yanaongeleka.
Ushindi wa mwaka huu vipi, unaweza kuongeleaje wa Yanga?
Ile so poa ile. Hata unajua, yani unajua tuseme tu ukweli wa Mungu.
Yeah.
Watu watokee wasemaji wasemee timu wafanye wanavyojua wajuavyo. Ila for real yule Haji ni mtu mbaya kabisa. He knows how to brand things.
Okay.
Yeah.
Unaamini ni uwepo wake kwa yani kuja Yanga ndo kumeleta hii kitu yote?
Yani unajua Haji ana ushawishi mkubwa sana kwenye yani he deserve respect ya ushawishi mkubwa kwenye soka la Tanzania. Hajawahi kutokea mtu mwenye nguvu ya kushawishi watu ambao walikuwa hawafuatilii soka kama Haji. Trust me, hajawahi tokea mtu hivyo. Sawa, walipita, walikuja watu walikuwa na power, lakini I don't know, he's so powerful and unajua
Uko unafuatilia kipindi cha Haji Muro kile?
Yeah, nilikuwa nafuatilia pia. Hata wale walifanya vizuri, lakini sasa Haji unajua is too much, he's too much unajua. Yeah, yani he's too much. Umeelewa? Yeah, kwenye ushawishi wa yes, he's too much yani.
Bugatti.
Kwenye swala la kushawishi watu kupenda soka la Tanzania.
Okay.
As you see kama hivyo hajawapandisha watu kwenye fuso, watu wamekula basi la bia, yani unaona hey, Manchester au Man City, Liverpool, Arsenal. Umeelewa? Wenyewe unaogopa. Sasa ile ndo vitu kama vile unaona kabisa hapa uwepo wa Haji kuna kitu hapa kaongeza. Unaelewa? Yeah.
Okay, napenda nakubali. Haijawahi kukugawa mpira, haujawahi kukugawa kwa mashabiki wako. Mashabiki wa Simba wako ni mwamba vipi?
Nadhani hata washabiki wamechange saizi. Yani zamani tulikuwa tunaficha kusema unapenda timu gani ili usiweze kugawa mashabiki. Lakini unajua watu wamekuwa na ushabiki ule real sasa hivi. Yani mtu akiwa anampenda mtu huwezi kumhamisha kwa mtu mwingine.
Sure.
Labda either kwa sababu ya vitu fulani, kwa sababu wanajua kabisa saizi kila mtu ana haki ya kupenda kitu anachokipenda. That's why kuna artist wanapenda Simba, lakini mtu ukiwa na artist anapenda Simba haimaanishi mimi asiwe rafiki yangu. That's why kuna artist wanapenda Yanga, wanaushikaji na artist wanapenda Simba. Kwa hiyo it's all about nini, jinsi ya kutafuta furaha. Unajua jinsi ya yani mtu, kila mwanadamu ana haki ya kuangalia furaha yake anaitafuta kwa namna gani. Kwa hiyo wewe huwezi kusababisha mimi nipate furaha, sio kweli. Siwezi kukusubiri wewe mshikaji wangu au rafiki yangu uje usababishe mimi nipate furaha. I have to find my own, yani in my own way, yani kwamba mimi nakuwaje mtu mwenye furaha. Lazima nipambanie furaha yangu kuwa mtu mwenye furaha mimi mwenyewe bila kumsubiri mtu mwingine anisababishe niwe mtu mwenye furaha.
Okay, hiyo nzuri sana, nimeipenda.
Yes. Yeah.
Tuzungumzie mziki.
Yeah.
Tumeona umetoa mziki ambao wengine wamebaki na maswali, ameokoka. My Side B,
My side B, eh? My side B.
Ni gospel zile ama ni nini tusemeje?
Yes, the gospel songs, all of them. Nyimbo zote ni gospel song.
Okay. Inaweza ikawa ni ngumu kwa aliyeko kwenye dini ukimwambia umeimba gospel akiona imani yako na bado yani sehemu ya matendo yako yafanani kile ambacho umeenda kukiimba.
Lakini mimi sina matukio mabovu hivyo. Yeah, unajua mimi lazima story zangu yani end of the day ukinimzungumzia LINEX, story zake nyingi zitakuja it's all about music.
Sure.
Hautasikia kwamba LINEX anatoka na mtoto gani wa kike maarufu au alikuwa na mahusiano na msichana gani maarufu, hautasikia vitu kama hizo. Japo haimaanishi kwamba sijawahi kuwa na mahusiano na msichana yote maarufu nchini hii au wasichana au wanawake ambao ni maarufu nchini, haimaanishi hivyo. Isipokuwa this is life. Na kila mtu inabidi achague jinsi ya kuishi. This, yani ndio njia ambayo mimi nilichagua kupita, kwamba ikija story nimezungumziwa hapa AYO TV, basi yani iwe ni about music au something inafanya yani nyuma ya mziki, lakini sio matukio.
Sure.
Lakini simjaji pia mtu ambaye anaishi kwa kutengeneza vitu. Leo akiwa na mtu huyu lazima aseme sasa hivi natembea na mtu fulani, akiwa na mtu sasa hivi nimemwacha yule, sasa hivi niko na mtu fulani. Simjaji pia kwa sababu this is life na kila mtu anachagua njia yake ya kupita. Lakini kwa sababu mimi nimeamua kupita njia hii, haimaanishi kwamba kila mtu apite njia ambayo unapita mimi, no. Na sijaji kwa sababu sina nini mamlaka ya kujaji mtu yoyote chini ya hii mbingu.
Okay.
Yes.
Kwenye gospel pale umeamua kufanya vile, why?
My Side B ambacho labda watu wengi hawaelewi, cha kwanza kabisa My Side B nimejaribu kuonyesha upande wangu wa pili ambao yo this is real me apart from Bongo Flava, kwamba huyu ni ndio mimi, kwa sababu karibia 80% ya watu wanaotokea kwenye familia ambayo nimezaliwa na nimelelewa upande wa mamangu, kwanza they know how to sing, wote ni waimbaji wa gospel karibia wote.
Okay.
Pale kuna wahubiri, kuna wachungaji, umeelewa, kuna wanakwaya, kuna mama zangu wadogo ni viongozi wa makanisa, kuna dada zangu wameolewa na wachungaji.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia ule mzunguko, yani nazunguka mule mule, na hata uimbaji wangu ukinisikiliza toka wimbo wangu wa kwanza, hakuna wimbo utasikia mimi sijamtaja Mungu kwenye ngoma zangu most of time.
Sure.
Yani ni nyimbo chache sana utakuta sijataja jina la Mungu. Sasa ile ilikuwa inaonekana kwamba kwenye familia kama it's like kama nakwepa kwepa, kwa sababu mimi am a Christian so and I believe in Jesus. Kwa hiyo kwa nini sisemi kwamba Bwana Jesus do this, this, this to me, fanya hichi na hichi, au Mungu au Jesus alinifanyia hichi na hichi na hichi, why si nini sitoi shout out au si msifu Bwana Yesu, why?
Nice.
Why naishia to God, afu I know that I believe in God and I believe in Jesus. Umeelewa? Na unajua wote tunamwamini Mungu, ni jinsi tu tumetofautiana jinsi ya kuabudu, kwamba huyu anaabudu njia hii na mimi na respect imani za watu wote. Yeah, na respect imani ya mtu yoyote na iheshimu. Na dunia imechange, Kwamba nowadays kila mtu anaheshimu anachofanya mtu mwingine au anachoamini mtu mwingine. Yeah, kwa hiyo me I believe in Jesus ile 100%. Kwa hiyo ile ilikuwa inanipa changamoto sometime, familia, mama anapiga simu sometime, hivi Sunday haujisikii hata uimbe wimbo hata mmoja hivi umwimbie Mungu mwanangu? Unaelewa, mama mdogo anakupigia wimbo sasa ni hapa ungetaja na jina la Yesu, kwa mfano kama ile kesho yangu, siogopi leo na hiyo fia kesho yangu, Mungu wangu liye juu. Pale mama akasema, yeye akawa anaimba yeye, Yesu wangu liye juu, badilisha maisha yangu na mimi nitembee nikilinga nikitamba nikiwa na uhakika wa maisha yangu. Hakutaka niseme Mungu umekuwa msiri wangu. Yeye anazibadilishaga kwa sababu na yeye anajua jinsi ya kuimba.
Okay.
Mamangu mdogo na mamangu they know how to sing. Kwa hiyo yeye anabadilisha. Mimi nilisema Mungu umekuwa msiri wangu, yeye anaanza Yesu umekuwa msiri wangu. Umeelewa sijui ninachokwenda kuambia?
Nakuelewa.
Anazi remix yeye kama yeye. Umeelewa? Kwa hiyo sasa nikasema ngoja nifanye kwa ajili ya familia yangu na nifanye kwa ajili ya wale ambao huwa wananifuata. Kuta mama ana miaka 65, ana miaka 60, naambia mwanangu nikikutana naye labda kwenye mandege, kwenye manini, umeelewa, kwenye matamasha, anakufuata mtu mzima nakwambia ni mwanangu, hauwezi kuamini jinsi ambavyo huwa anabarikiwa nikikusikia umemwimbia Mungu. Unajua huwa sometimes nafanya, kwa mfano nilifanya zile Kanami, nikafanya ile ya Ngoze, umeelewa? Kwa hiyo sasa zile nyimbo mbili tatu ambazo nakuwa nimegusa gusa gospel, huwa kuna watu zinawachukua. Kwa hiyo nikaona kabisa nina kundi kubwa upande huu wa gospel ambao ni kama nalitelekeza, ambao sipaswi kuitelekeza kwa sababu I believe in Jesus, why I don't do it? Why sifanyi? Kwa sababu haitanizuia mimi kuendelea kufanya Bongo Flava. Imagine na EP hapa nimeweka ambao ni ya gospel, hii my side B, lakini still nina back to back kama mbili hivi au tatu. Au vipi bwana, then inakuja kuweka album ya Bongo Flava. I'm just trying to make sure that napiga miguu yote.
Wow. Side A na side B.
Yes.
Side yako A wakikuona kwenye Bongo Flava, B wanakukuta huko.
Yes, fresh. Yes, nataka ku make sure kwamba napiga miguu yote, kwamba ukileta mpira ukija kushoto mimi naweka. Umeelewa? Ukija kulia mimi naweka. Umeelewa? Lengo ni kuwafikia watu wote ambao wanapenda muziki mzuri, kwa sababu na sauti nzuri nimepewa na Mungu free. Silipi kodi sauti yangu, umeelewa? Ikienda studio inatoka, ikiwa inafanya show inatoka vile vile kama ikiwa ina record. Kwa hiyo natakiwa kumshukuru Mungu kwa hilo by the way, kwa sababu kitendo cha, unajua mimi ninachokiimba studio ndo naweza kuimba hapo, ndo ninachoimba kwenye mic yako hapa sasa hivi.
Tuonyeshe ile kaa nami, twende kidogo tukusikie.
Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami. Kuna sehemu zeo nimeinuka juu, japo mimi kidogo niliumbisha zile kifo na kaburi haviumi, na nitashinda kwako kanami, kanami. So nachokifanya studio ndo nachokifanya hapa kwenye mic zako. So I'm so real, you know.
I feel goosebump, man. Ma goosebump kama yanakuja hivi. Ya bana, hongera sana, umejaliwa sana kwenye hilo hapo.
Thank you so much. So kwa hiyo unaona kabisa kwamba nisipomshukuru Mungu, kwa sababu mimi ni sadaka gani nitamtolea Mungu ya kumtosha? Umenelewa, ili dhambi zangu kuziosha. Nimesema kwenye EP huko. Kwa hiyo unaona kabisa the only yani sadaka pekee ambayo mimi naweza nikampa Mungu ni kwenda kumtolea kile ambacho alinipa, ambacho ni special, ambacho sio kwa sababu mimi ni mtu special sana, no. Labda aliniona kuna mapito nitapitia ambayo ni magumu, yanaweza kukatisha uhai wangu, akaona akiweke ndani yangu kije kiniokoe maisha yangu na kiokoe baadhi ya watu ambao wamenizunguka, including my family, kwa kusupply some, yani kama kwa kuwa supplier, labda kusababisha kuna madogo wanasoma wanakuja kusaidia familia kesho pia na and stuff like that.
Nice. Very nice. Hongera sana kwa hilo hapo.
Thank you so much.
Unaona una wito wa kuhamia kwenye utumishi wa Mungu?
Nafikiri huwa namuomba Mungu nisife katika dhambi. Unajua tunamwomba Mungu ambaye sio kiziwi, tunamwomba Mungu ambaye anasikia na anajibu. Kuna sehemu nimesema kwamba kuna wimbo unaitwa Mtetezi. Nimesema kwamba mawimbi yakinipiga Mtetezi wangu ni wewe, nikikosa leo nikapata kesho, mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo sisi tumeumbwa wanadamu kumshukuru Mungu kwa kila kitu. Kikija kitu cha kupendeza macho yako, you have to say thank you God. Kikija kitu pia cha kukwaza au cha kukuumiza moyo, hauna kitu cha kusema zaidi ya kusema asante Mungu. Na hivyo ni moja kati ya vitu vinasababisha kuna hata kikija kitu kibaya kuna uchungu fulani unapungua when ukishamweka pale Mungu kwamba da Mungu ndo amepanga. Yeah, kwa hiyo kisha kweli Mungu ndo amepanga inakusababisha you feel comfortable kwamba bwana hii ni Mwenyezi Mungu ndio amepanga, kwa hiyo nobody can nini angeweza kustopisha hichi kitu. You understand?
Sure.
Kwa hiyo kwa sababu namuomba Mungu ambaye halali, Mungu ambaye anasikia, Mungu ambaye sio kiziwi, huwa namuomba Mungu mimi nisife katika dhambi. So means that end of the day mi ni kweli kabisa mwisho wangu mimi siku na siku nitastaafu Bongo Flava and I will say that yo na amia upande huu. Kuna siku nitasema.
Okay.
Yeah, siwezi kukataa kwa sababu I'm a Christian, like nilivyokuambia, I'm a Christian, I believe in Jesus. Lakini huku kidogo bado na vitu vingi vya kufanya kwenye Bongo Flava kwa sababu kuna malengo yangu ambayo bado sijafika. Kwa hiyo namuomba pia Mungu aendelee kunisogeza huku, lakini wakati huo namuomba Mungu aendelee kuniweka nisife katika dhambi, niendelee kumtumikia kwenye hizi siku za ujana wangu.
Safi.
Yeah.
Hapo hapo kuna wengine wanaaminigi mtu anakutoga na magumu kwanza ndio anarudi kumrudia Mungu. Kwako.
Ndio maana nimesema kuna mstari nimesema kule kwenye EP yangu, nimesema kwamba kuna neno nilimpigia mdogo wangu ni mchungaji, kuna neno inaitwa fanaka, means success, kwamba tusikusahau Mungu tunapokuwa tumefanikisha ili tuweze kuishi na kuongezeka, kwa sababu tukimsahau Mungu hatutaweza kuishi na kuongezeka. Mungu anapotupa fanaka au anapotupa mafanikio, alafu sisi tukamsahau, hatutaweza kuishi na kuongezeka. Kwa hiyo kwa mimi binafsi, kwanza this is not a kingdom business, umeelewa?
Yeah.
Nishai kuongea kitu kwa sababu nishai kusema hivi, sitakuja kufanya biashara ya ufalme wa mbingu kwa sababu kuliko niende nikaimbe gospel full alafu niseme kwamba yo I'm perfect and full gospel singer, alafu still niwe bado huku behind the scene kuna some stuffs nafanya ambazo hazimpendezi Mungu. It's better that nafanya kwa ajili ya watu wangu, then I still I do my things until Mwenyezi Mungu atakaposema yo this is. Mimi nasubiri simu tu. It's just a call. Ni kama simu. Yaani ukiona mtu kuna upande fulani, kwa mfano ni kama ukimwona ndugu yako leo hii anakuwa ni mtu labda wa kanisani sana au msikitini sana. Unatakiwa kushukuru Mungu, unatakiwa kufanya nini?
Kushukuru Mungu.
Jaribu kumuimagine mtu ambaye ana ndugu yake ambaye sasa hivi ameharibikiwa, ni mvutaji wa madawa kulevya, nini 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 na vitu kama hivyo, ameathirika kwenye uvutaji wa madawa kulevya, au pombe kupitiliza, amekuwa mlevi kupitiliza mpaka kiasi kwamba ani hawezi kujipambania maisha yake mwenyewe binafsi.
Au pombe nyingi.
Jaribu kuingia kwenye viatu vya ndugu wa yule mtu anapokuwa amekutana na yule mtu, labda amerudi nyumbani akiwa amelewa chakali, au amerudi nyumbani kuna vitu vyake ameshavuta afu hajielewi. Jaribu kuingia kwenye viatu vya yule mtu ambaye ni mwenye ndugu au ni mzazi wa yule mtu. How do you feel?
Masikitiko.
Masikitiko.
Yeah.
So niko kwenye njia ambayo ni sahihi. Means that kwamba watu hawataki kunijudge. What I'm doing is I mean right way. Nipo kwenye njia ambayo ni sahihi, njia ambayo ni nzuri. Na nilisema before kwamba remember this is not a kingdom business. It's better that nifanye Bongo Flava huku nafanya my side B na huku nafanya Bongo Flava kuliko niende nikasema I'm doing full gospel, ni kwamba I'm a gospel singer full 100%, alafu still kuna vitu nafanya. Ndio maana kuna wimbo nimesema utaniona. Unajua unaweza ukatoka nyumbani, nikupe mfano na ngoja nikutolee mfano kwako wewe.
Yeah.
Unaweza ukatoka nyumbani kwako, ndani yako ukawa unajua kuna some stuffs unafanya ambazo si vitu vizuri ambavyo wanadamu wakija kujua kwamba unavifanyaga watasikitika sana kwamba aya, yes, kwamba aya, kumbe huyu mwana anafanyaga hivi.
Tunaziita dhambi siri.
Asi.
Sio wala nini.
Kuna mtu asiamini, kuna mtu iwe hivi, lakini ndio wewe unafanya vitu hivyo.
Sure.
Umeelewa? Lakini ukaja mbele ya macho yetu sisi wanadamu wenzako, ukatuigizia, uka play good yani, na tusione yale matukio yako ambayo unayafanya.
Katika play good yani.
Tusione vile vitu. Umeelewa sijui ninachokwambia?
I do.
Ehe. Lakini moyoni mwako you know that kwamba mimi bwana, mimi sio mtu mwema, mimi nafanya vitu vibaya. Ndio ile nimesema utaniona, nimesema kwenye utaniona, nimesema kwamba naweza nikajivika utu au wema mbele ya uso wa dunia, lakini ila sio kwako Bwana.
Na nikasema kwamba hata nijinyenyekeze mbele ya viongozi wa makanisa, kama Yesu haupo ndani yangu mimi ni bure kabisa.
Sure.
Umenielewa? Kwa hiyo means kwamba kujifanya wewe ni mtu mzuri mbele za uso wa dunia wakati wewe ni mtu mbaya, unajisumbua tu bure.
Okay.
Yaani endelea tu na ubaya, muombe Mungu usife katika dhambi na watu wajue ni mtu mbaya until you come in. Unakuja una regret ulichokuwa unakifanya, then unapiga goti unamuomba Mungu msamaha kwa sababu Mungu anasamehe, ukae perfect na utoe ushuhuda wa matukio yako mabaya uliokuwa unafanya kwenye jamii yako, watu wakujue wewe ulikuwa ni mtu wa design gani, kuliko uwadanganye watu kwamba wewe you are a good person wakati ndani yako you know that kwamba mimi ni mtu mbaya kabisa.
Ngozi ya kondoo, roho ya chui.
Yes.
Okay.
Which is not good. Sio sawa.
Unazijua amri 10 za Mungu?
Kwa nini nisijue jamani? Amri 10 za Mungu.
Ne.
I'm a Christian, yeah.
Amri ya 7 inasemaje?
Hey. Unajua tumezoea kuzisoma sasa, tumeshazoea kwamba ya sita ya ngapi, unajua sasa hebu tuhame tuendelee na vitu vingine kwanza, kwa sababu tumeshajua hizi 10, kuna usizini, usiue, usinini, usinini, unakuwa umeclaim hivyo. Sasa ukishakuja kwamba ya saba pale ilikuwa nini pale, usinini, usitaje jina la Bwana Mungu wako bure au ni wapi hapo? Kwa hiyo una lose control. Lakini ni vitu muhimu sana kujua, unajua umenifundisha kitu. Yaani swali lako limenifundisha kitu. Means kwamba natakiwa kujua zile amri kwamba 1, 2 kwa namba, you have to know that.
Amri vizuri kwa namba.
Take 5 bro.
Ichukua hiyo. Na ni dhambi gani ambayo unajikutaga umeifanya tu? Isipopita siku itapita, haitapita wiki.
Dhambi ambayo katika dhambi zilikuwa zinaniendesha kusema ukweli ilikuwa kudanganya bila sababu yoyote. Yaani mtu anaweza yes, uongo ni kitu kibaya sana.
Miongoni mwa dhambi kubwa sana ambao wengi tunaifanya.
Yeah, lakini namshukuru Mungu kuna jinsi nimetoka huko. Kwa sababu kuna saa unamdanganya mtu bila sababu yoyote. Mtu anaweza kukupigia simu tu. Akawa hata na jambo la heri anataka kuongea naye. Oh bwana, uko wapi? Wewe uko nyumbani, ukamwambia mimi niko town. Why? Alafu kuna brother mmoja alinisikia kuna mtu kanipigia simu, mimi nilikuwa niko home, lakini nikamwambia yo, me I'm in studio, let me call you back. Umeelewa? Yaani mimi kwamba sikuwa nataka tu kuongea na yule jamaa. Lakini kama nilikuwa sitaki kuongea na yule jamaa, ningemwambia tu niko nyumbani, lakini labda nina mtu naongea naye then nitakupigia. Hakukuwa na sababu ya mimi kumdanganya. Kwa hiyo brother akaniambia hivi, unaona jinsi ambavyo you lie, yani you lie to other people. Na wewe pia ujue vitu vyako unadanganywa. Najua huwezi kuwa perfect kwamba ukawa mtu mkweli moja kwa moja, haiwezekani, hamna mtu perfect. Lakini punguza kusema uongo, kwa sababu unapodanganya wenzako na wewe pia vitu vyako unakuwa mtu wa kuongopewa. Kwa hiyo sio kitu kizuri kuwa mwongo, kwa sababu isipokuwa kwenye udanganyifu. Mimi katika udanganyifu sijawahi kufanya. Unajua mimi si kwenye unajua uongo, kuna uongo aina nyingi. Hamna uongo mbaya kama kuna mtu anaweza kachukua neno huku akalileta huku akalibadilisha, afu akatoka na neno huku akalibadilisha akalipeleka huku akasababisha watu wawili wakatofautiana.
Uchonganishi.
Yes. Ule ni uongo pia, unajua huo. Yeah, kwamba ni uongo ambao una uchonganishi ndani yake. Ile mbaya sana ile. Ni kitu ambacho mimi sijawahi kufanya maisha yangu yote.
Ushakufanya kabisa?
Yeah. Mimi sijawahi, kwa mfano, mimi sijawahi kupigiwa simu labda na rafiki anaishi na mtu au mwanamke au mwanamume. Sijawahi kuwa sehemu ya ushauri wa kwamba kumwambia mtu kwamba bwana, kama jamaa amefikia hivyo, ni sawa. Kama ulivyosema hivyo kwamba it's over, ni sawa, achana naye. Sijawahi kufanya hivyo. I've been always kwamba ni rafiki zangu au watu wangu wa karibu wanapokuwa wamekwaruzana ambao wanaishi pamoja, yani mara nyingi nimekuwa ni mtu wa kutaka wapatane, na huwa I've been trying so hard, yani huwa najaribu kwa nguvu zangu zote ku make sure wanarudi pamoja. Nikija kusikia wametupana tena, inakuta labda walinificha mimi hawakunishirikisha kwenye jambo lao, unakuta imechukua muda mrefu sana mimi kuja kujua kiasi kwamba kila mtu amesha move on, wale watu wako pamoja tena. Ndio ile huwa anainuaga mikono.
Yaani wewe okay, kwa lugha rahisi wewe ni shemeji ambaye hata kama unajua mchizi wako ni kweli anachepuka, lakini ukienda kwa mwanamke wake utamtetea tu ili wapatane.
Yeah. Sitakaa kwenye, sitasema tu nimtetee. Hata akiwa anafanya hivyo na naona kwamba yuko kwenye mahusiano ambayo yana make sense, nitamwambia asifanye vile vitu.
Ukienda kwa shemeji yako unaongea nini?
Siwezi, kwanza mimi katika vitu ambavyo huaga sina, mimi siwezi kuwa na namba ya mwanamke wa mshikaji wangu. Sijai kusave namba ya mwanamke wa rafiki yangu.
Why?
I love distance with nani kwa napenda kuwa na distance na mashemeji zangu.
Mashemeji.
Napenda kuweka distance. I keep distance with them. Hata tuwe na ushikaji vipi. Yeye anakuwa namba yangu, she can call me. Akaniambia kitu cha mshikaji wangu labda alichofanya, no stuff like that. Lakini sita save namba yake. Sita save.
Msaidie mtu kumnyambulia. Unahisi kwa nini? Kuna shida kwani? Si shemeji yako tu.
No. Ni shemeji yangu, sita save kwa sababu, lakini napenda kuwa na distance na wanawake wa rafiki zangu. Napenda kuweka distance.
Ushakutembea na mshikaji na demu wa mshikaji wako?
Hapana, sijawahi. Labda bila kujua inawezekana.
Okay.
Lakini kwa kujua kabisa kwamba huyu ni mwanamke rafiki yangu then nikatembea naye, no, sijawahi.
Ulishaletewa mazoea ukaona huyu shemeji atanigombanisha na mwanangu.
Vitu kama hivyo vinatokea. Yeah, vinatokea.
Kwa sababu ya usanii.
Sisi ni wanadamu, hatujanyoka. No, kibinadamu tu. Kuna watu wa kawaida tu wanakutana na vitu kama hivyo. Sio kwa sababu mtu ni artist au unaonekana kwenye ma TV au kwenye nini. Yaani kwa ujumla tu yani ni vizuri ku keep distance na yani ni sawa na yani it doesn't make sense yani mwanamke wa mshikaji wako yani mzoeane kiivo, yani unajua kinoma noma, like mimi nashangaaga ile sijui unaenda out na mwanamke wa mshikaji wako ni nini. Umeelewa? Yani mke kabisa wa rafiki yako sijui umeenda naye out wapi ni nini nini nini. Oi, saa nyingine sio kweli, kuna uadui unatengeneza, yani kuna uadui unaweza kuwa unajitengenezea bila wewe mwenyewe kujua. Babu, magari yanalala nje mshikaji wangu, mke halali nje babu. Watu wananunua gari za billions of money but they put outside of nini nje ya nyumba zao.
Kabisa.
Lakini mke halali nje babu, mke analala ndichi. Yeah, kwa hiyo put some respect yani. Umeelewa, kwa mwanamke wa mtu, you have to.
Okay.
Usiti shemeji shemeji yule too much is boring bro. Yeah, hata mimi sipendagi kwa sababu yani huwa na feel kwamba okay, kama mimi sipendi yani washikaji zangu wamzoe sana mwanamke wangu, yani kuna yani lazima kuna nini, kuna mpaka uweki. Usizuii kwamba washikaji zangu wasio na urafiki na mwanamke wangu, lakini lazima kuna mpaka uweki kwamba bwana, no, this is too much. Yeah, tutaishia hapa. Ndio nachokifanya. Kwa hiyo mimi mashemeji zangu wote kama walikuwa hawajui, mimi sijawahi kusave namba ya mwanamke wa rafiki yangu yoyote. Kwa hiyo wanaponipigia ndio maana huwa nasikilizia kwanza, na huwa na tabia ya kusikilizia sauti. Yeah, nitasikilizia sauti, shemeji. Yaani huyo rafiki yako, hey.
No, unajua nani?
Najua aha.
Juma huyu.
Sasa hapa chavala kashayatibua huko. Unanielewa? Umeelewa? Kwa hiyo nakuwa nasikilizia sauti. Lakini eti nitasave namba sijui shemeji nani na nani. Si save. Na si save sio kwa ubaya, ni kwa sababu napenda kuwa na mipaka na mashemeji zangu.
Nice.
Yeah.
Kuna watu wale ambao unatoka nyumbani bana, anaketi naenda kumsalimia shemeji, afu ya huko nyumbani kwako.
Sasa umeona mama? Unamsalimia vipi yani mwanamke wa mtu, unaenda vipi? Unatoka nyumbani kwako kabisa mwanaume na akili zako timamu unaenda kumsalimia mke wa mshikaji wako. Alafu mwanao hayupo, why? Sio sawa.
Do. Kuna mwanao alikufanyia hiyo kitu kwenye maisha yako?
Yani kwamba
Alishakuja mwanao yani akana mazoea sana na mwanamke wako, yani mpaka mwenyewe ukashtuka.
yeah, na alinikera na nilichukia. Baba Levo ashawahi kumzoea sana mwanamke wangu mpaka ikasababisha tukakaa kama mwezi mzima hatuongei, tunakaa ghetto moja lakini hatuongei.
Do, Kigoma hiyo.
Yeah.
Hapa pada.
Hapa pada. Yeah.
Yani alikuwa na mazoea akapitiliza.
Yeah, alipitiliza kwa sababu unajua those days tulikuwa sijua hatuna kitu, kwa tunachezesha ili maisha yaende. Kwa hiyo do mechi kali sana. Nilikuwa na wanawake wawili. Huku kuna chochote kidogo unapata kwa sababu sina kitu, huku napata pata nauli za studio, CD na nini na nini. Lakini huku kama kuna jinsi mimi napapenda kabisa. Sasa Baba Levo kaenda kule kule ambapo napapenda mimi ndo akawa anapeleka maneno, anatoa maneno ya huku sasa. Yaani zile vitu ambazo zimetoka huku yeye anapeleka huku ambako mimi napapenda kabisa, ambako mimi huku niko nachekesha, nikishatoka tu nikianza kupata mimi nitapatupa, lakini nitapatupa kwa uzuri na kwa respect.
Do.
Na kama kuna jinsi ya kuwa nadondosha chochote na mimi huku nikishajipata nitakuwa nadondosha hii tuwe na ushitubakie ni washikaji. Alafu mimi huku ndo nitabezi. Sasa yeye huku napotaka mimi kubezi ndo akawa anaenda kuzingua.
Aya.
Mara mwisho nilipewa kadi ya benki, nakumbuka ilikuwa kwenye, nilipewa kadi ya benki na huyu mtu wa huku. Alivyonipa kadi yake ya benki, nilikuwa natakiwa kwenda kwenye show ya uzinduzi wa Juma Nature kwa sababu nilikuwa nimefanya chorus kwenye album ya Juma Nature ile Tugawane Umaskini. Yeah, nakumbuka nifanya wimbo unaitwa Mgeni wa Nani. Those days Juma Nature ndio chorus killer, lakini he saw me kwamba I can do it. Yeah, so it was a big respect yani. Kwa hiyo big shout out to my brother Juma Nature. Na artist wengine wakubwa ambao waliniaminia before watu wengine hawajaniona, like Q Chief, ashaye kunishirikisha kwenye wimbo wake, Otain ashaye kunishirikisha kwenye wimbo wake, mimi nikiwa niko street tu Mwenge na pambanisha vitu vyangu, Juma Nature pia, so I respect them much, our brothers. So Nikawa nina kadi ya nimeomba, nimepiga simu kwamba natakiwa nikaimbe kwenye uzinduzi wa Juma Nature, afu sasa sijui navaa nini. Akaambia lakini kadi yangu wewe si una wewe. Nikamwambia no, nirudisha. Ngoja nione. Akaangalia. Alivyoangalia kadi yake akawa nayo. Akaambia basi poa, pita, nenda kachukue chochote cha kuvaa. Nikamwambia poa. Nikapita nikatoa kama buku 50. Sasa nikawa nayo. Sasa nikawa yani mwanangu akawa kajua. Nikamwambia bwana da, nimepita chaka fulani hivi, nimeokota kidogo kama 50,000. Sasa fanya hivi. Twende kwa wanetu wanauza mtumba ili wewe upate shati. Umeelewa? Kwa sababu si mwanangu, I care.
Baba Levo huyo.
Yes, upate shati au t-shirt, pensi utaunga au utatafuta jeans, hauwezi kosa. Ukishapata cha juu cha kuvaa huwezi kosa cha chini cha kuvaa. Alafu mimi kule kwa sababu wewe si hauimbi pale, mimi ndo naenda kuimba jukwani, mimi nijipendelee kama buku 30 fulani na nipate na kilaba fulani cha mtumba. Poa poa, umeokota wapi? Nikamwambia nimeokota sehemu fulani. Poa poa. Baba Levo sikaenda kusema huku kwamba mimi eti nime nini, kaenda kusema bwana kama uamini, ukienda ukimsearch kwenye wallet yake utakutana na kadi ya mtu mwingine na ni msichana.
Aya. Choma.
Kweli mwanangu huyu kanipigia simu wakati mimi nimetoka town, nimetoka sehemu nataka nikutana, nimeshakutana na Baba Levo, Baba Levo kajikata. Kashachukua t-shirt yake kajikata, mimi nimebaki na vitu vyangu. Huyu ananipigia simu tukutane maskani ambapo nilikuwa napatikana ambapo ni Mwenge. Ile tunakutana pale. Tunakutana pale Baba Levo kumbe kashatoa password kule. Kwa hiyo nakutana na huyu mtu, ni kitu cha kwanza kuniambia ni bwana naomba wallet yangu, wallet yako. Na mimi kwenye wallet nilikuwa nimejibana bana, nimebaki kama namba 10. Nikamwambia sikiza tunaigawa basi. Wewe chukua namba 5, mimi nibaki namba 5. Na mimi sina shida na lako, wewe nipe wallet yako. Kwenda yani hata kuangalia ile sehemu kaenda kwenye kule kwenye kuchomoa makadi kadi, kakutana na ile kadi kavunja.
Kwenye kadi.
Sasa nikajiuliza nani kamchana? Lakini baadaye mimi si mtu wa maseke, nikajua litakuwa lile jinga lile.
Kwa hiyo snitch alianza zamani.
So, mimi na Baba Levo bwana tuna history sana. Tuna vitu vingi, unanielewa? Ndio maana yeye anaweza kakaa, kuna jinsi akanizungumzia kuna jambo fulani nisha kufanya naye, mimi na mimi nikamzungumzia kuna jambo kwa tuna vitu vingi ambavyo tumefanya huko nyuma before. So
Ugomvi ulikuwa mkubwa lakini.
yeah, ilikuwa ngumu kwa sababu nilikuja kujua kwamba nani alifanya kile kitu. Kumbe nalo lilikuwa nampenda pia huyu. Kwa hiyo likawa nataka kusababisha mimi nibaki huku ili yeye akae huku.
Mwisho wa siku ikawaje sasa?
Unajua? Ilishindikana huku pia ilishindikana. Sasa sikujua yeye aliendelea ilikuwaje kwa sababu nilikaa naye kama mwezi hivi hatuongei. Yeah. Sasa sikujua kama alifanikisha hicho kwa anakitaka, kwa sababu means kwamba mpaka alisnitch kiasi hicho si means kwamba alikuwa anamtaka yule. Sasa sijajua kama alimpata au la. Kwa sababu mimi nikaja nikajikuta nimekosa vyote, huku nimekosa na huku nimekosa. Kwa sababu huku ikabidi akachukua tafuta namba ya huyu akaanza kumpigia simu anamletea mikwala nini, afu huyu Sister Du mtoto wa kishua hajui kitu, hajui nini, vitu za ugomvi ugomvi.
Do.
Kwa sababu akaona we niache, akanitupa na huyu akanitupa.
Kuja nchini.
Kwa hiyo nikabakia kama mti mzee wako. Kwa nikabakia hapo unakauka kauka hivi.
Una matawi. Sawa, wakati tukiwa tunaendelea kumaliza, ulishawahi kutembea na sugar mami?
Hapana. Hapana, hapana, hapana. Hiyo sio michongo yangu kabisa.
Hujawahi kutembea na mwanamke ambaye amekuzidi umri?
Cha kwanza kabisa mimi sina uwezo wa kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye, yani kwa sasa sina uwezo wa kuwa na mwanamke ambaye simpendi. Hata uwe na nini. I can't. Yani unajua jana nimeandika kitu fulani, sijui niliandika. Na unajua mimi nikiandikaga vitu saa nyingine vinakuwa ni vitu vyangu binafsi napitia au naona watu wanapitia. Umeelewa?
Yeah.
Nakumbuka niliandika tena, ilikuwa usiku mkubwa, nikamwambia ndugu wangu, mbona kama neno nimepata neno zuri watu watalipenda hivi. Ukitafuta peke yako unachagua wa kula naye. Ukitafuta kwa kumwegamia mtu au watu, ukipata utapangiwa ule na nani, na utajikuta unalisha kundi kubwa ambalo alikuwa hata na uhitaji wa uwalishacho.
Okay. Ukimaanisha
Ndio humo humo kwamba yani mimi napenda kufight peke yangu, yani napenda nile kile ambacho na yani na feel kwamba yo ni hustle leo.
cha kwangu hichi
Yo nimepata hii hela ya kwangu, sidai na mtu yote.
kuliko cha mtelezo.
Umeelewa? Yeah, I love it. Napenda hivyo.
Na cha mtelezo unajua madhara yake.
Yeah, of course. Hakuna kitu chochote ambacho ni kirahisi ambacho hakina madhara. Haiwezekani. Yeah. Inawezekana ukaenjoy leo, lakini kesho kikakudhalilisha. Hicho hicho kitu ambacho kinasababisha wewe unaona utateleza. Yeah.
Kuishi kwenye game kwa muda mrefu, unahisi sababu ni zipi? Uwepo wako LINEX, sawa, kuna wengi wafanya nao muziki kitambo, ila hawana trending ama majina yako kwenye form kama ambavyo leo wanaweza kaa LINEX.
Yeah. Yeah. Respect and to everyone. Ile kuheshimu kila mtu. Umeona kwa mfano, Mimi na watangazaji wameanza ku nini, watu kama kina Millard wameanza kupromote muziki wangu before hujakuja kwenye hii game.
Sure.
Do we respect each other or not?
Ndio yani chukua hizi.
Eh?
Mpaka leo tuko hapa.
Tunaheshimiana, tuheshimiana.
Heshima kubwa.
Yes, kwa hiyo na waheshimu watu ambao they were there since before, I mean before me kwenye hii game na after me.
And after you.
I respect them. Kwa hiyo unakuta mimi nakuwa na ushikaji na DJ na mwaka mmoja kwenye radio.
Safi.
Yeah, na mheshimu, naheshimu anachokifanya, namsikiliza sometime nikipata time, namtumia message akiua, namwambia yo, umepiga ngoma kali leo.
Safi.
Hata wimbo wangu hajapiga. Lakini akipiga tu, yani jinsi amepiga mpangilio wake mzuri wa kunifurahisha, namtumia message kama umefanya kitu kizuri. Haimaanishi najipendekeza, no. Mimi napenda kuwapa sifa watu wakiwa wanaofanya vitu vizuri. Huwa napenda kuambia. Yeah.
Wakiwa hai.
Yes, wakiwa hai. Umeona kama hata kipindi cha Soudy Brown. Wakati anaanza tu ile, nilimwambia hii utasababisha utakuwa mtu maarufu kinoma noma. This is big. Hata yeye anaweza kusema. Sudi niliwahi kumwambia kwamba yo Soudy Brown, kilikuwa kimeruka kama mara mbili mara tatu tu. Nikampigia yule, nikamwambia Sudi, hichi unachokifanya hichi kina uadui lakini kina ukubwa ndani yake. Kwamba utagombana na watu lakini itakufanya utakuwa mkubwa, watu watakufuatilia sana kwa sababu watu wanapenda kujua vitu vingi sana vya watu maarufu wakiteleza.
Mimi mwenyewe shuhuda, ushaniambiaga. Sijui hata unakumbuka. Tushakutana kuniambia unachofanya hichi. Unyamwezi sana, nakubali harakati zako.
Na juzi hapa nimekupigia simu wewe uko Nigeria, nilikuona una ripoti kuna some stuff za ilikuwa nini tuzo na nini.
Yeah. Tuzo za AMVCA.
I called you na nikakwambia yo man, noma sana.
I remember.
Sijipendekezi, ni kwa sababu this is, yani ndio jinsi ambavyo nilivyo. Kwa hiyo nikiwa si nini, si shout out watu wanaofanya vitu vizuri, nitakuwa sio mimi, nitakuwa ni mtu mwingine.
Unyamwezi.
Sasa sitaki kuwa mtu mwingine, I just want to be me. Umeelewa? Sunday nataka kuwa Sunday kabisa, Sunday Mangu. Nisiwe mtu mwingine, I just want to be me. Yeah.
Nice. Unatamani sifa zako zote uzipokee ukiwa bado uko hivi.
Nikiwa hai. Sasa wanadamu huwezi kuwapangia wala kuwafundisha cha kufanya. Umeelewa? Huwezi.
Yaani wewe unaamini kuna vitu umeshavifanya lakini kama hujapongezwa au
Alafu mimi namshukuru Mungu na sifanyi jambo kwa ku expect nini return. Yeah. That's kuna wasanii kibao wamepita kwenye mikono yangu, mimi ndo nilipeleka nyimbo zao kwenye radio mpaka wamekuwa wakubwa nao. Lakini siwezi kumsikia anasema kwenye radio, but hainiumizi kwa sababu I didn't expect anything from him or her.
Okay.
Yani sikutarajia return. Kwa sababu kwa dunia tunayoishi sasa hivi, ukiwa una moyo mdogo ni bora uwe mbinafsi. Uwe mbinafsi, usihangaike na mtu yote kumsaidia mtu yote, kwa sababu ukiwa na moyo mdogo ukimsaidia mtu utategemea return. Na usipopata return utaumia. Sasa tuachie sisi watu ambao tuna mioyo mikubwa ambao we can do something kwa mtu mwingine na hatutategemea return kutoka kwa ule mtu mwingine. Japo kila mtu hamna kitu kizuri kinachopendeza kwenye macho ya mwanadamu kama ukiwa source ya mtu kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, afu yule mtu akatoka ile sehemu akasogea, alafu akaja kukwambia bwana asante, asikupe hata shilingi 100. It's so good, yani inakusababisha mtu unajisikia vizuri.
Powerful.
Umeelewa? Yes. Lakini hapo hapo pia kwa mabingwa kabisa, watu wenye mioyo mikubwa, nenda hata mpaka kule, usirudi, tukutane kule kule ikiwezekana, na tusalimiane, tufanye kama hakuna kilichotokea.
Fresh tu.
It's okay tu pia. Umeelewa?
Maana ya moyo safi.
Ehe. Kwa sababu kama nisingefanya hivyo nisingekuwa mimi. Ningekuwa ni mtu mwingine. Ni mimi nilisikia kufanya hicho kitu kwa moyo wangu safi. Kwa kama nilijisikia kufanya hicho kitu kwa moyo wangu safi, means kwamba hata usipofanya return kwangu, I will not feel bad and it's okay. Umeelewa? Wewe unajua kwamba we feed people sometimes. Kuna watu we feed them, lakini sikuiti, sikupigii simu wewe twende ukanishuti kwa sababu I'm feeding some people, kwamba there are some people I'm feeding them. Sikupigii, I don't want to make news kwenye vitu ambavyo ni life za watu ambazo zinawaumiza. Yeah.
Okay.
Yes, umeelewa?
I got you.
Yeah, kwa kuna saa napata hela kidogo, I can take, naweza kachukua kilo 5 nikapeleka kwa mtu, namuona huyu mtu vita yake kali. Kachukua kilo 5 yangu ya mchele, kanunua maharage kilo zangu 3 4, umenataja kwa udogo, umenelewa, isionekane kwamba I do big things. Umenelewa? Na I don't wanna make a news kwenye vitu kama hivyo, kwa sababu naona kama mimi Mungu ananipa hichi kidogo nachopata na huyu Mungu bado hajampatia, acha mimi nimgawie hichi kidogo ili Mwenyezi Mungu aendelee kunibariki, niendelee kupata hata hichi kidogo kidogo nachokipata.
Nakuelewa kabisa. Sure.
But Isiwe news. I don't want to make a news kupitia maisha ya watu ambao ni magumu, ambao wanapitia maumivu makali, wanaumwa labda, umeelewa, ndio maana hawana power ya kwenda kuhustle kutafuta riziki na vitu kama hivyo, umeelewa, wanapitia changamoto mbalimbali, alafu hawana nguvu zile za kwenda kuhustle kutafuta riziki zao wenyewe binafsi. Wao unazitumia zile nini, zile opportunity, unazifanya kama ni opportunity ya kumake news kwamba you help people, you feed people. Yo man,
Sio mchongo.
don't.
Umeongelea kuna wasanii umeshashika mikono. Kuna baadhi unaweza kututajia?
Ah, sina taja. I don't need even to.
Ila wao wanajua.
Ni wengi na ni wakubwa kabisa, they big, so big. Yeah, but I don't mind.
Kuna wengine ukiwa
Nafsi zao wanajua kwenye mioyo yao, they know that even their families. Sababu nakumbuka those days ni familia zao zilikuwa zinanipigia simu kwamba yo, tunashukuru sana, hadi mabibi kubwa zao nini wananipigia sometime, umeelewa, kunishukuru kwa nilichofanya. But wao walivyosogea mbele hawakusema hata kwenye redio wala kwenye TV, lakini mi I didn't mind kwa sababu sikufanya kwa kutegemea return. I just did it kwa sababu ya love tu, labda ya kile ambacho nakifanya, kwa sababu I know how to appreciate things. Mi najua ku appreciate vitu vya watu wengine. Yo bwana, nashukuru kwa kunikaribisha. I wanna go. Na sababu mimi tuna vitu vingi vya kufanya.
Bana, viko vingi vile. Kadutigite ilikufa kwa sababu gani?
Mi sijui kama ilikufa au haijafa. I don't know.
Ipo au haipo hujui?
Sijui chochote.
Ulikuwepo mle lakini inaendeleaje?
Yeah.
Ina mipango yote?
Inatakiwa na mipango ya nini? Mipango gani tena?
Iendeleze. Mlitoa wimbo project moja tukategemea ni lengo ni kutangaza Kigoma.
Why? Tulitaka tuwajulishe Watanzania kwamba yo, sisi tunatokea Kigoma. Nafikiri it was enough. Ilitosha.
Haikuwa na mipango mingine ya kuwasaidia vijana wa Kigoma, kwa sababu ukiwatoa nyinyi ambao mmeshafanikiwa, tujasikia hivi karibuni mtu yote kutoka Kigoma.
Hiyo sasa yani
Na tujasikia kijana mwingine mpya hata kwenye game ya industry.
wapo, mbona wapo vijana wanapambana.
Kwa push na kuonyesha kwamba huko Kigoma tulitoka sisi ambao ni wengi na mkatufahamu, kuna group jingine kubwa ambalo linatakiwa kuja mjini na mlifahamu.
Itabidi wafanye vita kama tulivyofanya vita sisi pia. It's all about war, bro.
Kupambania kombe.
Yeah. Kwa sababu unajua this is life.
Lakini
Haya maisha. Ukitaka kusubiri kuna jambo fulani ulifanye kwa sababu kuna mtu fulani yupo atakushika shati akuvute. Amen. Hautaenda sasa hivi tuko tunaongea kitu fulani kwamba kwa mfano artist, ukishakuwa tu na ile hofu kwamba ya kuwa down kwa artist, alafu yani kwa artist ambao tayari wameshakuwa wamefanikisha, ukawa yani unaaminia wewe ukiwa chini ukawalambalamba miguu ndo utafanikiwa. My friend, you will never go anywhere. Unatakiwa uaminie kwamba okay, you are a big star, you are a big artist, but one day I will be like you or more than you. Ukishakuwa na hiyo spirit, my friend, ni kwa wewe unakuja kuwa mkubwa kuliko ule mtu ambaye wewe ulikuwa unamuogopa au unamuona ni mkubwa. Kwa hiyo unatakiwa uwe na spirit ya kufanikiwa, uache mambo ya kulambalamba watu miguu kwamba nikishakuwa karibu hapa na mtu fulani mimi nitafanikisha, nitarekodi kwa urahisi, nitafanya. No, haitakiwi hivyo.
Okay.
Inatakiwa una spirit yako ile kwamba yo, mimi nitakuwa kama mtu. Kwa mfano mimi kiukweli kabisa nilijua lazima kuna siku nitakuwa mkubwa.
Safi.
Yaani nilijua kuna siku, kwa sababu ni kwa kila nikiangalia talent yangu nikienda studio. Mimi kuna studio nilikuwa nikienda watu waimbaji hawaimbi, natolewa nje, inabidi nitolewe nje.
Do. Sawa.
Kwa sababu nilikuwa na maunyama mengi.
Sawa, kwa kumalizia, unaamini ile kuvunjika mguu ilikuwa ni issue ya kishirikina?
Hapa mimi I believe in God, kwa hiyo siamini hivyo vitu.
Uchawi uamini kabisa.
Yeah, siamini. Naamini vipo around, lakini siamini kama kuna mwanadamu mwenzangu anaweza kanidhuru.
Okay.
Yeah, kwa sababu yeah, hakuna.
Wala kukwamisha mipango yako.
Siamini kitu kama hicho kwa sababu mimi nimeumbwa kwa mipango, na kwa sababu namwamini Mungu, lazima Mungu aniwekee backup ambayo mwanadamu tu kama mwanadamu hawezi kuja kunivavaa tu kipuzi puzi, haiwezekani. Wewe huwezi kutoka kwenu huko ulikotoka uje univaevae mimi kipuzi, na mimi namwamini Mungu aliye juu. Wewe nani kakwambia wewe?
Bana Ulikuwa unaongelea masuala mawili hapa la kudate mastaa na watu wanajua wajui. Nimesikia miongoni mwa story natamani kusikia pia kwako. Hii imesambaza hivi karibuni. Ni kweli ushawahi kutoka na mwanamke ambaye ni Miss Tanzania aliyepita,
Miss Tanzania?
Diana?
Ah, no, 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 ni mshikaji wangu tu. She just a friend.
Kwa ni rumors tu kama rumors.
Ah, ni stories, just a stories.
Okay.
Ni mshikaji wangu Diana. Yeah, she respect me, I respect her. Na napata muda mwingi wa kukaa naye, tunazungumza vitu kuhusiana na maisha na nini na nini, so yeah.
Sawa. Kwenye ile EP ya Mungu tumeona inapatikana platform moja. Sijui kama ushaisambaza sehemu nyingine.
Haijakaa kwenye, iko exclusive on Boomplay, on Boomplay. Ni mambo tu ya kibiashara. Unajua, yeah.
Kwa siku ngapi itakaa?
Itakaa 2 weeks, then ndio tutaanza angalia kama inawezekana tutaanza kushoot video zake, tutaweka YouTube. Hatutaweka audio YouTube.
Okay.
Tutajitahidi tuweke video.
Mimi nimesikiliza nyingine mle zimenichukua kiimani.
Mwingine inaweza ikabaki kamuuliza, mchizi mbona kwanza mchizi mwenyewe hajaoa tu. Atakuwa na awe mwenyewe ana pisi za nje nje tu. Kwa nini asioe awe mtu safi afa hajatuambie sisi?
Sasa kwa sababu mimi ni kama wanasema tarishi si ya uwawi babu.
Nabii.
Nabii, yani tarishi ya uwawi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nilipewa sauti na nikapewa kipaji cha kuweza kuandika na kuimba. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kudeliver, ni kufikisha. Hawataki kunisikiliza mimi, kunifuata mimi maisha yangu mimi. Ni kama tu yani mchungaji. Mchungaji unatakiwa kusikiliza zile nini, zile mahubiri yake, then uondoke na kitu pale.
Mahubiri.
Ukianza tena kumfatafata mchungaji uanze kujua mchungaji vipi, mchungaji aje, mchungaji nini, inakuwa sio kweli.
Lakini unatakiwa mfano.
Japo mchungaji anatakiwa pia kuwa mfano mzuri. Yeah, lakini hutakiwi kumfuatilia kujua anaishije, anafanyeje, anaendaje. Hutakiwi. Unatakiwa ukote neno au vipi bwana neno lake, then wewe uchimbe upite hivi. Usianze tena kumfatafata tena mchungaji anaishije.
Okay, wadogo zako wanaingia kwenye ndoa, wewe vipi bana?
Wadogo zangu kina Nandi na Billnass, ni bahati yao.
Bilna.
Unajua kupata mtu wa kuweza kuishi naye is a blessing. Haimaanishi kwamba wewe yani unakuwa yani kwamba usiaminie kwamba wewe kwa sababu hujapata mtu wa kuishi naye labda Mungu amekutupa au ni nini. Hapana. Kila mtu ana wakati wake.
Wewe bado unasubiri wakati wako
Sasa nitamuoa nani kama sijapata mtu wa kumuoa?
kwa miaka yote kweli?
Inawezekana sijawahi kukutana na mtu ambaye ana deserve kuwa mke wangu.
Unaangalia vigezo gani kwenye kuoa?
Cha kwanza ni ucha Mungu na respect.
Basi
Kila mwanaume anapenda kuwa na mwanamke ambaye ni mcha Mungu na mwenye respect.
wewe hujapata kama huyo kabisa, ila you dating uko kwenye so
Sijakutana naye kabisa. Of course. Yeah. So I'm searching, I'm hoping, I'm praying. Unanielewa? Yeah.
na unaingia kwenye mahusiano, ukivikuta vipo unatoka, unatafuta
Sasa utafanyeje? Sasa unataka nitafute kifo basi. Nianze kuuana na watu. Nimeongea kule kwamba nchi inapoteza nguvu kazi, vijana wana kisa mapenzi. Umeelewa sijui ninachokwambia?
naelewa.
Sasa tusifike huko kwamba sasa tuanze hadi kuuana, tupigane mabastola, tuchomane visu. Unaona matukio, unaripoti matukio mazito ambayo yanahusiana na mapenzi.
Sure.
Kwa hiyo hili swala la kuishi na mtu pia inahitaji kumshirikisha Mungu kwa ukubwa sana, ili Mungu akupe mtu wa kuishi naye ambaye ni sahihi.
Ni muda gani umekaa na mwanamke kwa muda mrefu zaidi?
Salute. Nisha kuishi na mwanamke almost karibia 2 years, lakini kuna vitu tu havikuwa.
Tuna mengi sana kuongea brother.
Mimi nadhani mimi nitarudi hapa.
Kabisa.
Yeah, we have a lot of things.
Sure.
Nakushukuru sana, na nimekuwa blessed leo kuwa kwenye studio za Millard Ayo. Ni time tu, time yangu pia imenikimbia, niache nikimbie nikakimbizane na dunia nyingine.
Aelewa. Cheers brother.
Cheers my brother.